Champion of ufisadi duniani, sio Afrika, ni Rais Ruto mwenyewe. Na hiyo mambo haya ni aibu kwa nchi, na jambo hili limethibitishwa na aliyekuwa rais wa, I mean, minister wake wa mambo ya public service na aliyekuwa Attorney General wa Kenya Justin Muturi. Yale ametoa leo kwa magazeti dunia nzima kusema hii ni nchi ya aina gani. Mimi mwenyewe nilienda kwa mahakama kukomboa uwanja wetu wa ndege ulikuwa unapigwa kamnara na Ruto. Nikasema jamaa alikuwa anasema alikuwa anauza mayai huko Sugoi. Nikasema jamaa amepata promotion kubwa sana. Ametoka kuuza mayai, sasa anauza uwanja wa ndege. Kwa hivyo hatutaki uongozi wa aina hiyo, na nyinyi mkae imara. Tunajua Baitu Mbithukesi wale ambao wanaenda kwa Ruto kushtaki Gavana Mutula Junior, wanaenda kushtaki Gavana Wavinya, wanasema hawa ndio wanashikilia Wiper, kwa hivyo wanataka waje wasumbuliwe. Hapa hawawezi. Nataka wawe na roho ngumu kabisa. Junior kaa ngumu, kaa ngumu. Wavinya kaa ngumu, kaa ngangari. Wakiwashika nitawatoa mimi mwenyewe. Na tusonge mbele mpaka tutoe hao mamluki kwa serikali. Wangapi wanasema tuko tayari kuwatoa kabisa? Kwa barabara wanaimba Ruto must go. Huko ni kwake nyumbani. Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka na mzazi hawezi kuafford hiyo pesa. Mimi kumbukeni nilikuwa waziri wa elimu na tukaanzisha Higher Education Loans Board. Hata Ruto mwenyewe alisoma na boom, tulikuwa tunaita hivyo. Watoto wa masikini wanawakataza hata kuenda kusoma. Lakini yale machungu zaidi ni kusema wewe kama umezaliwa Kenya hii ukitaka kipande 1000, tuliwaambia haiwezekani, yeye mwenyewe akaondoa. Hiyo birth certificate ukizaliwa hapa hakuna mtu amefanya application. Azikatiba ambayo mimi nikiwa makamu wa Kibaki tulishikilia kabisa na tukapatia wananchi katiba ambayo inagharamia uhuru wa kusema. Hakuna mtu anaweza kukushika ukiongea vile ambavyo anataka. Bora usichukue jiwe umpige mwenzako ama uchukue kisu mdunge mwenzako, hiyo itakuwa naenda kinyume cha katiba. Lakini uhuru wa kuabudu vile tumeabudu leo, uhuru wa kuongea, uhuru wa kupanga mambo yako bila kutishwa. Kwa hivyo hatutaki watu watishe magavana wa Wiper. Wagavana wanasema tumekataa na magavana wetu. Nataka mjue hawa gavana watatu hawa, Wavinya, Mutula, Malombe, watazaa magavana wengine. Mtasikia uchaguzi kija, magavana wa Wiper atakuwa karibu 30 na zaidi kwa sababu ya msimamo. Mbaitu ndene kunena ndene nenie na yase yenyunda na yebeba Kalonzo yuba ndonge kana manza baito kwa mwekerwe na wia, mwekerwe na wia, mwekathoesye wia ni mundu onomwe nyamweno imbathe neva inilikile mwe inacho ila ingetuasi railway tungeanza na hii barabara, tungeanza na hii, ndio sasa wananchi angalau wapate afueni. Lakini kwa sasa mimi nafurahi watu wa Makueni, nyinyi mnajua mko nambari moja, hata Ruto anajua hiyo. Aibu wangu na kundu konge azia Makueni kuilikika. Iko nange makofi kabisa. Thank you. Mheshimiwa Asante Governor.
Nĩ mwatina mwĩaseo mwĩaseo yĩngĩ tũyathokewa ĩ mũsumbĩ mwĩlaona wende nĩ mwĩlaona umĩtũkĩ bas yu twĩ na gavana wa Masaku nĩ namũkethie manza.